Wala sioni mwingine
Eh!
kama wewe kufanana.
Oh, maskini we.
Mke wangu nakupenda, sina hali wala mali.
Mhm. Eh.
Hiyo sauti akisikia kule inamchanganya kidogo. Hapo diplomasia haipo hapo. Wewe jifyatue kidogo tu hivyo. Miongoni mwa tafsiri zake inawezekana akawa anapenda hata kuimbiwa, basi usiache kumwimbia. Makamati yatumike katika kuhuisha hizi ndoa na kuziweka sawa sawa.
Hapo hapo tuanzie hapo.
Ushafahamu bwana? Kwa sababu kwa kukosekana kuimbiana imbiana, kuna wakati amani haipo, na wengi wanapenda kuimbiwa, kama ambavyo hayupo mtu hapendi kusikiza Qur'an, hayupo binadamu yoyote, mpaka wanyama pia hupenda kusikiliza. Walaqad ataina Dauda minna fadla ya jibalu awibi ma'a. Anaambiwa Mtume Daudi tulimpa fadla, akawa na sauti nzuri ya kusoma Zaburi. Sasa Ibn Abbas wakati anatafsiri anasema ilikuwa Daudi akisoma ile Zaburi mpaka wanyama wasimama kusikiliza ile Zaburi namna inavyosoma kwa sauti nzuri. Kwa hivyo sauti nzuri ndiyo ile ilomchanganya Mtume kwa Abu Musa al-Ash'ari. Kwa hiyo hakipo kitu ambacho ukisoma Qur'ani kwa makamati basi kinachukia. Ndivyo hivyo hivyo sauti nzuri ukiitumia kwenye mambo ya kheri basi upenda. Na wanawake pia hupenda sana kuimbiwa, ukimwimbia sa makamu bayati, bayati kurdi na hawandi, ile hata haji ukimwimbia hupenda sana tabia za Kiafrika. Tabia za Kiafrika hupenda sana. Bwana harusi, hebu fanya sehemu ya maisha yako pia unamwimbie mbie, alafu utakuja kuniambia siku moja, utanitafuta tu. Tayib, kwa sababu hiyo kuna siku haiwezekani, unaona kama leo una furaha hivi katika maisha hayo, kuna siku unakuwa furaha hiyo huna, kule kashagoma kila kitu, unaelewa? Kama Mwenyezi Mungu akujalia sauti utumie, au kama akujalia sauti nzuri hata kutajataja tu yale mashairi. Ustadhi alitaja hapa, sijui nakupenda mke wangu, sijui kitu gani, umeona? Tamka tamka tu pia ile pia inalegeza, inalegeza. Ushafahamu bwana? Kwa hiyo inatokea siku unarudi nyumbani unakuta usalama hakuna. Asalamu alaykum wa rahmatullah. Wa salam. Nafaa kuangalia, naangalia huko. Kila ulivyobembeleza kwa maneno yako ya kidiplomasia hukueleweka. Basi wewe toka, nenda zako huko mtaani, kama ni kazini au kama ni wapi, chukua chochote. Alafu wakati unarudi nyumbani, kabla hujaingia mlangoni, wewe anza kuimba kule.
Hicho hicho cha kuimba sasa. Iko cha kuimba sasa iko. Eh, hicho cha kuimba tu.
Tundu. Mwanza mfano. Ushanifahamu bwana? Bwana Ikoi, njoo imbe makamu bayati namna ya kumwimbia mke. Njoo simame hapa.
Wewe kwanza mwalimu kabla yeye.
Mimi nitaimba kidogo.
Twende, twende, twende mwambo, twende. Twende. Twende.
Unafahamu? Usimbe Hijazi kwa sababu Hijazi unakuwa
Leta kuanzia.
Mwimbie sasa, ndo unarudi wewe wakati huo hujakata tamaa, unaendelea kuyoyoma. Wala sioni mwingine
Eh!
kama wewe kufanana, mke wangu nakupenda, sina hali wala mali.
Oh, maskini we. Mhm. Eh,
Hiyo sauti akisikia kule inamchanganya kidogo. Hapo diplomasia haipo hapo. Wewe jifyatue kidogo tu hivyo. Sasa atakuangalia kwa kadiri unavyokaribia, tayari huruma itakuwa imemjaa. Yeye atarudi ndani afu atakaa pale kama ni sebleni.
anaanza kujibu.
Hapana, wewe utaingia pale. Ukishaingia afu msalimu salamu alaykum wa rahmatullahi. Utasikia salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngoma imekubalika, afu mpe ile zawadi na anaipokea. Yameisha, wala usitaki usiulize ilikuwa ni nini. Hiyo imeisha hiyo. Utanifahamu bwana eh? Kwa hiyo haya makamati tukiyatumia ni sehemu ya maisha. Ni sehemu ya maisha. Na ndio maana hata katika swala tukiswali, imamu akisoma ile Qur'ani vizuri inakufanya unatoka pale unakwenda sehemu nyingine ambayo kwamba kule hukumbuki kudaiwa, hukumbuki kugombana na mke nyumbani, au unafuatiliwa sijui na nani, hukumbuki haya mambo ya ovyo ovyo. Uko na Allah mbele, Sheikh. Kwa hiyo Israfil naona nani Mikail anabadilisha hali ya hewa. Kwa hiyo bwana harusi nakuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu, makamati pia ni sehemu ya maisha. Wajala bainakum mawaddatan, humo humo ukichambua chambua, unajua Qur'ani haipitwi na wakati. Kila siku, kila zama, basi maana yake inakuwa inakuwepo tu. Wewe ingiza hata makamati humo, rahma na mawadda zipatikane. Lengo ni kujenga. Kwa hiyo makamati ni kitu cha kimsingi sana. Na ndio maana Qur'ani hapa zimesomwa sana, tukawa tunasikia raha kwa sababu ya hali ya hewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.